Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi. Kama kawaida tunakuletea taarifa kutoka sehemu mbalimbali, matukio mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, lakini kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet hivi sasa kupitia Super Royal Sports, endelea kupangilia mkeka wako vizuri kabisa uingie katika draw ya kushindania gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5 pamoja na fedha taslimu. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz.
Leo tumemsikia ndugu Mohamed Kawaida, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, akizungumza na waandishi wa habari akitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kufungia mtandao wa X, hapo kwa zamani ulikuwa ukifahamika kama Twitter. Sasa kijana mwenzangu huyu Kawaida amepotoka na anaendelea kupotosha umma wa Tanzania na anawahamasisha vijana wenzake wa UVCCM waweze kuvunja katiba ibara ya 18. Kifungu cha 18 cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa mawazo na watu kupata habari. Sasa kitendo cha kuhamasisha vijana wa UVCCM na kuitaka serikali ifunge mtandao wa X ni kuhitaji kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaposema unakwenda kufunga mtandao wa X, tafsiri yake unaenda kuvunja kundi la vijana pia ambao limejiajiri kupitia mtandao wa X. Sisi vijana tunao wajibu wa kuendeleza mapambano ya kutafuta mageuzi ya kiuchumi. Tunaona vijana wengi kwa lingi kubwa limekosa ajira, liko mtaani. Wengi wao wengine wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii wakinadi biashara zao, na pia mtandao wa X huko kuna vijana wengi ambao wanauza biashara zao kupitia mtandao wa X. Kwa hiyo ukisema tunakwenda kufunga mtandao wa X, tafsiri yake tunakwenda kufuta ajira za vijana ambao wamejiajiri kupitia mtandao wa X. Watu wa CCM msiogope kupigwa spana, msiogope kupigwa nondo kupitia mitandao ya kijamii. Ni mitandao ambayo inatoa fursa kwa wananchi kupata habari na kutoa mawazo yao na kutoa maoni yao. Muhimu kwa serikali ni kuchukua maoni yale yote chanya na yale yote ambayo wanahitaji ufafanuzi. Ni muhimu serikali kutoka nje na kutoa ufafanuzi. Jawabu haliwezi kuwa kufunga mtandao wa X.